Yes, what's up brothers, kama kawa kama dawa, leo nitawafundisha namna gani ya kurekodi kwa kutumia FL Studios. Tumezoea kuna softwares nyingi sana ambazo zinatumika kurekod vocals, kurekod sauti. For example, kuna softwares kama Logic Pro, kuna Cubase, kuna Nuendo, kuna softwares nyingi sana, Studio One, ziko nyingi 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 mno. Adobe Audition, zote zinarekodi sauti. Okay, lakini of course shauku yenu ni kubwa sana kujifunza Cubase pia, lakini kwa leo ningependa nianze na hii ni namna gani unaweza kurekodi vocal, kurekodi sauti kwa kutumia FL Studio. Kabla sijaendelea, niwakumbushe tu kusubscribe, lakini ikiwa kama umekwisha subscribe, nikushukuru sana kwa support yako kubwa, kwa sababu wewe ndio unanifanya mimi niendelee kuwepo kufanya hizi tutorials, kupata mood zaidi na zaidi na zaidi. Labda nikukumbushe tu kama huja subscribe, bonyeza hiyo button nyekundu kwa ajili ya kusubscribe channel yako ipendwa. Of course nitakuwa na mwendelezo wa tutorials nyingi nyingi zinazohusiana na FL Studio, Cubase, of course kwa ujumla mixing, mastering, pamoja na tutorials za software za videos, graphic designing. Cha msingi tu wewe uendelee kufuatilia channel yako ipendwa ili uweze kupata mambo mazuri. Labda nisipoteze muda mwingi sana, tuanze sasa. Ili uweze kurekodi vizuri sauti yako iingie katika FL Studio, itakubidi ujue kwanza kufanya setting. Of course katika tutorials zilizopita nimekuwa nikielekeza namna gani ya kufanya setting katika FL Studio yako. Sasa kitu cha kwanza ni kuweza kudili na zile ICOs. Kwa mfano unakuja kwenye options hapa, unakuja kwenye audio settings, utaona kitu kama hichi kimefunguka. Lakini hapa katika hiki kibox cheusi kwa juu, ukikigusa hapa itakuonyeshea zile inputs na outputs zako za audios ulizoziweka. Mfano speakers, kama kuna sound card, kama kuna mic, vitu vyote utaviona vipo katika list. Lakini kwa sababu zangu mimi nimechagua kuweka ICO direct full duplex kwa sababu nahitaji unisikie ninavyoongea katika tutorial yangu, at the same time ni rekodi sauti katika FL Studio yangu. Okay? Lakini kwa kesi ya studio zaidi unaweza ukatumia ISO for all au na sound card ambayo ina display katika FL Studio yako. Of course ukiweka sound card pia itaonekana katika FL Studio, utaichagua hiyo sound card. Okay? Ukishachagua hivi basi unakuwa tayari umeshachagua audio interface itakayotumika kurekodi na kusikia hizo outputs zako. Kitu cha msingi. Kitu kingine cha msingi, kumbuka unaporekodi lazima vitu vingine vyote useti kama kawaida. Tempo ya wimbo ambao unataka kurekodi. For example, mimi nimeweka beat yangu hapa, lakini beat hii nimeiforce, nimedetect tempo ya beat yangu kwa sababu sikumbuki, nimekuja tu nimedetect tempo ikaja katika hii tempo ya 108. Namna gani nimeweza kudetect? Baada ya kuweka beat yangu nimekuja hapa kwenye hii playlist, beat yangu kama hivi nimeiweka. Kuna kialama hapa kinaonyesha cha wave kidogo dogo sana. Ukikliki wakati kasa iko hivyo, utaona kuna kitu kina pop up kama hivi. Kwa hiyo unakuja kwenye moja kwa moja kwenye kitu kimeandika detect tempo. Kwa hiyo unakuja detect tempo, itakuletea orodha pale ya vitu vyako kama hivi. Kwa moja kwa moja wewe utabonyeza hii embedded, hii ni kwa maana wimbo wako ndio umekuja na tempo hii. Okay, baada ya kuchagua ile embedded, basi beat yako inakaa inajirekebisha, inakaa katika tempo, na tempo yako ya project nzima unayoanza mpya inakaa kama hivi. Okay. Sasa ni namna gani unaweza kurekodi? Kama nilivyosema, vitu vingine vyote tunafanya settings za kawaida kabisa. Kitu cha kwanza unatakiwa uje, unakuja kuchagua insert. Unachagua sauti yako sehemu unapotaka iingilie kwenye insert gani. Mimi nichagua insert 10 hapa. Audio track yangu iingie hapa. Lakini hapa sijamaliza, siwezi kurekodi chochote. Kwa hiyo ili niweze kurekodi, ninakuja hapa kwenye sehemu imeandikwa in ambayo imeandikwa none. None. Kwa hiyo none kwa maana gani? None kwa maana sijachagua nani mic yoyote ya kuniingizia sauti. Kwa hiyo nikibonyeza hapa katika none, nitakuwa na uwezo kuchagua microphones zilizokuwepo katika FL Studio yangu ambazo zimeingia, zimekuwa detected. Kwa hiyo nitachagua microphone high definition hapa. Nikiwasha kama hivi unavyonisikia, yenyewe imeniletea signals, ina display kama ilivyo. Lakini pia kumbuka kubalance sauti yako kabla hujarekodi, kwa sababu unapoweka sauti kubwa kuna uwezekano mkubwa sauti yako baadaye kuja kuclip, kuingia na noises nyingi za kutosha. Mara nyingi mimi huwa napenda kurekodi katika decibels 20, negative 20. Mara nyingi hata settings za mixer watu wanafanya hivyo, za sound card.
Mara nyingi wanafanya hivyo, wana set decibels negative 20 ambazo ni nzuri kwa kurekodi. Kwa hiyo decibels nazisoma vipi? Nashusha hii fader, lakini at the same time naangalia hapa mpaka namba yangu ije negative 20 kama unavyoona hapa. Decibels zinashuka, decibels hizo 19, 20 hapo. Let's say tuweke hii negative 20. Hii hapa nimeshaipata negative 20 na uwezo wa kurekodi. Kisha nikibonyeza najisikia vizuri sana. Okay, ni namna gani sasa naweza nikarekodi? Katika recording kuna aina kama tatu hivi. Njia ya kwanza ni kubonyeza hapa recording, lakini na rekodi kwa kuchagua hizi options zangu zilizopo hapa. Option ya kwanza, baada ya kubonyeza button ya record, imeandika audio into the Edison audio editor au recorder. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kuna plugin inaitwa Edison ambayo inaambatana na FL Studio. Audio yoyote nitakayo rekodi inaingia kwanza kwenye Edison, then unaweza ukaichukua ukaiprocess kwanza pale kwenye Edison, ukaiondoa noise, ukafanya chochote kile cha katika audio processing, baadaye unaichukua unaileta katika playlist. Hairekodi moja kwa moja kwenye playlist. Labda tuone kwa vitendo tunarekodi vipi. Mfano hivi. Mfano mzuri kama sauti niliyoingiza mimi, sio mwimbaji mzuri, lakini nimejaribu kuingiza sauti ambayo kwa mfano wangu unaweza ili uweze kupata kitu kwamba nimefanya kwa vitendo ili uweze kuona unarekodi vipi. Okay, isikilize kwenye Edison kama hivi. Sorry. Sikize tena. Okay, umeona ni namna gani nimeweza kurekodi, lakini hapa pia unaweza kufanya audio processing, lakini kwa leo sitofundisha namna kuprocess audio katika Edison kwa sababu ninaonyesha ni namna gani unaweza ukarekodi tu kwa kutumia FL Studios. Japo unaweza ukatrim hii sauti zako hizi unataka wapi na wapi ili uweze kuchagua, unahitaji kuchagua sehemu zipi za audio za kuzichukua kwa ajili ya kutengeneza kuweka katika playlist. Kwa cha kufanya kama hivi, mimi nimechagua sehemu hii hapa ya katikati ili niweze kuweka katika playlist yangu. Nachukua tu, nachokifanya nasogeza hapa, shasogeza kama hivi. Edison yangu ndio hii, ndio clip nishachagua. Sasa naibebaje kuipeleka kwenye playlist? Na kuja hapa kwenye hiki kidude hiki kinaonyesha drag hapa. Kwa nakuja na drag naiweka hapa katika audio clip yangu, nikiicheza inacheza. Kwa mara nyingi napenda kushauri kabla hujaleta katika playlist, hakikisha unafanya audio processing yako, unatoa mifoko na kadhalika, vitu vyote unavitoa. Baada ya kutoa uchafu na nini, ndio unaweza kufanyaje kuendelea kuweka katika playlist kama vocal ya kawaida. Okay, kwa yenyewe haijaingia katika mixer. Ili kuweza kupeleka katika mixer, unaigusa hii ambayo imekuwa dragged hii na okay, of course tayari ishaingia hapa hii. Of course unaifanyia mixing kama vocal nyingine zinavyofanywa mixing. Kwa mfano mimi ninashusha hapa katika hiyo EQ na equalize kama hivi nasikika. Umeona, unaweza nikaweka reverb kama unavyotaka kufanya, unaweza ukaweka reverb kama hivi, bado itaendelea kusound kama vocal.
Okay, kawaida sana, kawaida sana. Unaweza kaekea delay, vitu vingi tu kama vocal ya kawaida jamani. Kwa I'm sorry kama nakuboa kwa sababu ya vocal yangu, vocal mbaya, sio mwimbaji. Of course lengo langu mimi ni kukuelekeza tu ni namna gani unaweza ukarekodi vocal zako kwa FL Studio. Sasa umeona nimetumia Edson nikaja nikaidrop hapa ikaingia kama vocal ya kawaida. Lakini la kukumbuka, kabla ya kuleta katika playlist hakikisha unaifanyia processing kwanza. Edson ipo kwa ajili ya kufanya processing ya vocals zako, kuzitoa mifoko kama hivi, kuziondolea uchafu kama hivi. Sehemu gani nimebonyeza? Nimekuja kwenye hili brush hapa. Nimekuja kwenye brush hili, nimekuja kwenye brush hili na acquire noise profile hapa, nabonyeza hii ili ku acquire noise profile yangu. Baada ya ku acquire noise profile nasikiliza. Okay. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya. Kuna vitu vingi unaweza ukafanya, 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 ukafanya. Okay? Hiyo ni Edson, unafanya audio processing. Aina nyingine ya jinsi ya kurekodi, namna nyingine ni unarekodi nje ya Edson, unarekodi kwenda kwenye playlist moja kwa moja. Let's say labda tuchague insert labda number 9, number 8 hapa. Tukichagua insert number 8, tuje hapa tuchague kama kawaida, process ni zile zile, lazima uje kuchagua mic ambayo unaitaka, unachagua kwenye mic. Lakini pia huwa napenda kurekodi katika dB negative 20 ili kuweza kupata quality nzuri, kwa sababu pale sauti iko juu sana inapiga mikelele na nini. Kwa na rekodi ya chini kidogo ili niweze kupata vocal zangu ziweze kuingia kama hivi. Alafu baadaye ndo nitazipandisha, nitaziboost kwa namna yoyote ile. Okay, namna gani unaweza kurekodi kama hivi? Unabonyeza record button, lakini hapa pia kuna audio into the playlist as an audio clip. Kuna rekodi hapa. Okay. Okay. Kuna jambo kidogo nimefeli hapa. Anyways, tutengeneze track nyingine kama hii hapa na iseti kwenda kwenye dB negative 20 kama kawa hapa. Let's say tu hivi. Tunakuja kuchagua mic hapa, hii hapa. Kumbuka unaporekodi kuzifunga mic zako ambazo umekwisha tumia kurekodi katika vocal zako hizi. Kwa mfano huko hapa tayari nimeshafunga, hapa tayari nimeshafunga mic yangu nimeitoa. Mic inabakiza hapa kwenye track ambayo nairekodi. Kuja kwenye playlist na rekodi kama hivi. Tap. La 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 yeah. Okay. Okay, obvious imeingia kama ulivyoona, sauti yangu moja kwa moja imeenda kwenye playlist yangu hii hapa. Ina wimbi dogo sana kwa sababu nimerekodi katika sauti ya chini ya kawaida ya dB 20, negative 20. Kwa ninachokifanya ili sauti yangu isiendelee tena kuingia wakati naongea, nimeimute, lakini pia unatakiwa uiondoe hapa mic yako ili isiendelee kurekodi. Kwa unaiwasha, unasikiliza.
Kwa mambo mengine yote unaweza ukafanya, ukaingiza reverb, compressor, vitu vingi kama vocal processing ya kawaida ambayo inafanyika. Mfano nimeweka reverb hapa. I hope utakuwa umenielewa vizuri. Hii ndio namna ya kurekodi katika FL Studio. Lakini kuna namna ya mwisho ambayo ningependa kuigusia pia, japo kuna namna nyingi za kurekodi. Let's say tuchague insert namba 11 hapa, tuje tuchague mic yetu hii hapa. Kama kawaida tunashusha sauti
Kawaida tunashusha sauti
kwenda kwenye dB20 hapa, alafu tunakuja kurekodi.
kwenda kwenye dB 20 hapa, alafu tunakuja kurekodi.
Okay.
Okay.
Kama unavyoona kuna sehemu nyingine hapa kama automation and score pia unaweza kurekodi.
Kama unavyoona kuna sehemu nyingine hapa kama automation and score, pia unaweza kurekodi.
Lakini automation and score ni kitu gani?
Lakini automation and score ni kitu gani?
Kwenye automation kama unavyoona,
Kwenye automation kama unavyoona,
kwa mfano mimi nahitaji kurekodi the way inavyopandisha sauti na inavyopunguza sauti katika fader yangu hii. Kwa hiyo nayo hiki kitu chote kinaweza kikajirekodi katika automation. For example, Okay. Mfano kama hivi, umeona imejirekodi sauti yangu, isikilize
Mfano kama hivi, umeona imejirekodi sauti yangu, isikilize
kitu nilichokiimba kinapunguzwa sauti na kupandishwa sauti at the same time.
kitu nilichokiimba kinapunguzwa sauti na kupandishwa sauti at the same time.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo ndio namna gani nimeweza kurekodi hiyo automation clip. Okay. Nikiwa na maana sauti nilikuwa nikiongea hii ndio inafanyaje? Inarekodi, ilikuwa inarekodiwa. Lakini hiki kitu unaweza kukifanya pasipo kutumia mic. Okay? Kwa mfano nahitaji kucontrol master volume yangu mimi kwa hii fader kurekodi hiyo automation. Kwa ninachokifanya mimi ninabonyeza hapa na kuja kwenye automation and score na iruhusu. Okay, tuangalie. Je, imewezaje kutengeneza hichi kitu tunachokitaka? Okay, hope umeona. Kwa hiyo nilipopunguza sauti yenye fader inacheza inapanda yenye, kwa ndio maana automation, score and automation. Kwa hiyo ina rekodi everything. Ina rekodi kila kitu unachokifanya kwenye fader yako hii, kukifanya manually yenyewe ina rekodi. Hii mara nyingi inatumika sana unapotaka kutengeneza soundtracks za movies. Okay, sometimes unapotaka baada ya kufanya mastering ya beat yako unataka labda sehemu nyingine sauti beat inapoanza sauti ianzie chini kidogo, na kadri inazidi kwenda muziki iendelee kupanda, au mwishoni inapomaliza ipungue sauti. Kwa hiyo unaweza kufanya manually au unaweza ukarekodi hiyo automation. Kwa hiyo mara nyingi sana kwa wenzangu wale wanaotengeneza soundtracks za movies, vitu vingi vingi vile vinavyohusiana na sound effects na nini, kwa mara nyingi sana huwa tunatumia hii score. Okay? Labda kwa leo mimi niishie hapa, na of course utakuwa umenielewa sana ni namna gani ya kurekodi kwa kutumia FL Studio. Nimekuonyesha njia tofauti tofauti za kufanya recording kwa kutumia FL Studio yako kwa mic ulioingiza. At the same time nimekuonyesha recording nyingine inayohusiana na kurekodi pasipo kutumia mic ambayo ni automation and score, kurekodi matukio tu yale, maana yake yani yanahusiana na hizi fader zako au effects. Kwa mfano ukitaka kucontrol reverb, of course pia nayo inakubali ukitaka kucontrol let's say delay, effect yoyote, lakini pia unaweza ukatumia hiyo automation and score. Lakini pia kurekodi, sijagusia jambo moja katika kurekodi kinanda. Of course katika tutorial zilizopita nimeonyesha ni namna gani unaweza kurekodi kinanda chako unachokipiga kwa kutumia keyboard yako. Of course nayo ipo katika kurekodi. Japo lengo leo kubwa lilikuwa ni kuonyesha unawezaje kurekodi kwa kutumia FL Studio, especially kwa kutumia mic yako. Ndio maana nilianza kuonyesha namna gani ya kufanya setting ili uweze kurekodi. Asante sana kwa kunifuatilia. Nikukumbushe tu kusubscribe kama utakuwa hujasubscribe. Lakini pia kama wewe ni subscriber, nikushukuru. Asante sana kwa kunifuatilia. Endelea kunisupport. Okay? Nikutakie siku njema. Asante sana.